Ninapozungumza hapa, mimi mwenyewe pia ni mhubiri. Ni mhubiri na ni mwinjilisti, nazunguka karibu nchi hii ya Tanzania yote na tunazunguka, tunatembea. Hivi karibuni, wiki hii ya kesho, mimi nitakuwa na mhubiri au mwalimu mwinjilisti, nitakuwa naye hapa kanisani, na ninawakaribisha kwa watu wote. Atakuwa anafanya huduma ya maombezi pia. Lakini moja ya jambo ambalo limekosekana katika kizazi hiki ni mahubiri ya kweli. Mahubiri yaliyo mengi ni mahubiri ambayo tunasema hayana injili ya kweli, injili ya kiwokovu, injili ambayo inazungumzia mtu kumpa Yesu maisha, aokolewe, asalimishe. Kwa hiyo watu wanajua moja tu kwamba wanatakiwa waombewe. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maslahi mengi katikati ya wale wanaofanya huduma hiyo ambayo wanaangalia. Ndio maana ninapata taarifa mimi pia katikati ya wainjilisti, katikati ya watu wengi wanaopata huduma, wanasema bwana, tumekuwa tukishangaa siku hizi ni kama kitu kinachouzwa. Injili ni kama inauzwa hivi. Kwa sababu watu wanatafuta kununua. Kabla hujaombewa lazima ulipie pesa, ufanye nini. Sasa hiyo sio injili ya Yesu. Injili ya Yesu haizungumzii huduma ya malipo kwa anayetaka huduma hata siku moja. Biblia inasema toeni bure, mumepewa bure. Kwa sasa ukishaingia kwenye injili inayosema mtu huyu lazima alipe, alipe, azungumze na mhubiri, alipe, afanye nini, alipe vitu vingi. Mara kuna mara vitu vya ajabu ajabu vinajitokeza, watu wanatanguliza kuzungumzia maombezi kwa njia ya malipo. Malipo yani hiyo mimi huwa nahesabu ni kama uganga wa kienyeji, kwa sababu Biblia haijaniambia popote kuhusu kwamba mtu anapokuja kuombewa lazima alipe. Sasa hili ndio nasema liko kwenye wahudumu, wainjilisti, wahubiri wa hiyo injili, hawaihubiri injili ya kweli. Maana kama wangehubiri injili ya kweli, injili ya kweli haizungumzii hata siku moja kwamba mhudumiwa anatakiwa atoe chochote. Mhudumiwa anatakiwa atoe chochote. Na hili nitasisitiza sana hata huko mbele, kwa sababu ni wengi sana tumekutana siku za leo, watu wanazungumzia kuwa watumishi, lakini bado wanawachaji waamini au wanawachaji wanaohitaji huduma mapesa na nyingi kabisa kabisa. Mtu mmoja akasema, baba, mimi nilienda kwa mtumishi mmoja nikataka nihubiri niombewe, akasema kabla ya kuonana na mimi lazima 150,000 uilete. Mwingine akaniambia nimeambiwa nitoe 500,000 ili kusudi niweze kuonana na mhubiri na kupata huduma. Kwa kweli hilo halipo kwenye upande wa injili. Injili ni habari njema. Habari njema zinasemaje? Habari njema zinasema Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu amekuja, amezaliwa duniani, na kwa hiyo watu wa Mungu wanapiti waenda wamwendea waweze kuokolewa, na yeye amekuja na uponyaji kwa ajili yao, na anasamehe dhambi ya maisha yao na kuwapa uzima. Hapa nilipokuwa nimezungumza si muda mrefu, nikawaambia kwamba moja ya zawadi ya mtu aliyesamehewa ni kupokea uponyaji. Ni zawadi, ni urithi wa wale wanaompa Yesu maisha. Iweje sasa waanze kulipa wanaotaka kuombewa? Hiki sio injili. Sasa hili nalo litachangia kwa nguvu nyingi sana kufanya Mungu asifanye miujiza. Maana sasa hapo umwili upo hapo, na sio kiroho cha Mungu hapo, na sio mpango wa Mungu hapo. Kwamba nimeshasema mwanzoni, mpango wa Mungu ni ishara zifanyike kwa ajili ya kuwafanya watu waendelee kuamini kwamba neno lililohubiriwa ni la Mungu. Sasa kama linalipiwa, alipiwe mgonjwa alipie, maanake sasa sio ishara ya Mungu itendeke pale kuthibitisha lile neno lililohubiriwa. Sasa hapa ndipo penye mchanganyiko mkubwa ambao umeleta madhara kiasi ambacho hata Mungu hawezi kufanya miujiza. Na kama muujiza unatendeka, unakuwa ni muujiza usio wa kweli. Na muujiza huo kwa kuwa unakuwa sio wa kweli, manake hauokoi roho ya mtu.
Leo hii watu wengi sana wanazungumzia vitu visivyokuwa vinaokoa roho ya mtu. Ndio maana mtu anatoka hapo anaombewa, lakini bado ataendelea kufanya maovu, ataendelea kufanya dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaombewa katika kanuni inayotakiwa aombewe. Hajaombewa katika mfumo wa wokovu, hajaombewa katika mfumo wa Injili. Injili ni habari njema za wokovu zinazookoa, na Injili ni uzima, ni uzima wenyewe, ni uzima. Injili ni uzima. Kwa hiyo haina gharama za kulipia, haina gharama za kusema kwamba mtu huyu lazima alipe. Hapana, hiyo haipo hapo.